Mambo vipi?
Poa.
Kwanza pole kwa kupoteza mchezo.
Asante sana.
Umeona ni mchezo wa namna gani huu leo ambao mmecheza na Namungo?
Mchezo ilikuwa mchezo wa kawaida, mchezo mzuri, alhamdulillah rabbil alamin. Na nawapongeza Namungo kwa kupata ushindi.
Wewe ni mchezaji ambaye umeshacheza ligi kuu Tanzania bara kule. Leo mmefungua pazia la Mapinduzi Cup. Mmecheza hapa lakini mmepoteza kwa kufungwa 2-1 na Namungo. Performance ya pale kati wachezaji wa timu zote mbili, wewe ulionaje kwanza?
Performance ilikuwa nzuri, ilikuwa pana ushindani wa kutosha kati na ilikuwa naufurahia kama mimi kama mchezaji ambaye nimo ndani, kwa sababu unajua kama kila mtu na uwezo wake uwanjani. Kwa hiyo kila mtu anajaribu kufanya kile kitu ambacho anaweza.
Inafahamika kwamba Meli 4 City ni timu ambayo haishiriki ligi yoyote hapa Zanzibar. Ilishiriki tu kwenye mashindano ya Ramle Ramle na mkapata nafasi ya kuwa kwenye Mapinduzi Cup. Watu walikuwa wanazungumza mengi, walisema hapo mwanzoni haikuwa na uongozi kwa maana ya coaches, mlikuwa mnachukuana kwa sababu mna uzoefu mkaja kucheza, lakini sasa hivi yupo coach Morocco. Kwanza kuna ukweli kati ya hayo?
Kati ya hilo siwezi kuliongelea kwa sababu mimi huko sijafika. Lakini nikwambie tu kitu kwamba makocha wetu ndo wale uliowaona pale, kama jinsi ambavyo wanaonekana makocha wetu kwenye fomu wameandikwa wale na wamekaa kwenye benchi, wale ndo makocha wetu sisi nadhani. Morocco hata kama tuseme kama yupo kocha, sio kocha kwamba kocha kwamba akae kwenye benchi, hamna. Morocco kwamba kocha kwamba isiye tupo naye wengi na kama hii kama timu kama vile kama combine fulani, kwa hiyo anaweza akaja akatusaidia moja mbili, kwa sababu yeye kama kocha wa Zanzibar Heroes anaweza akaja kusaidia mawili matatu.
Wachezaji wengi kwenye Mapinduzi Cup wa hapa Zanzibar huwa wanaonekana na kupata nafasi kusajiliwa katika timu za Tanzania bara na hizi timu kubwa Simba, Yanga, Azam na kwingineko. Unahisi kwamba hapa kwa Mapinduzi Cup hii na kuangalia kwenu Meli 4 City mtaweza wachezaji wengine kwenda kucheza hizo timu za Tanzania bara?
Nadhani tunaweza sana na tunaweza kuliko hata pengine niseme kuliko hata pengine miaka iliyopita. Tunaweza tukatoa wachezaji wengi kuelekea bara, kwa sababu wachezaji ambao tuliokuwa nao wana uwezo, wana vipaji. Na isitoshe kuna wachezaji pia muhimu wanacheza bara, wamo pia ambao kwenye timu yetu.
Mmeonekana kuwa na mashabiki wengi sasa hivi kwamba wameipenda timu yenu, wamependa muunganiko wenu. Na kipi sasa cha kuambia baada ya kupoteza katika mchezo huu wa kwanza leo?
Mimi nawaambia wasivunjike moyo, huu ndo mpira. Mpira ni mchezo wa matokeo. Leo tumefungwa, kesho tunashinda. Ndo mpira huo.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Karibu sana hapa Merere Sportswear, furaha ya wanamichezo inapopatikana hapa. Tutakuuzia kila kifaa cha kimichezo ambacho unakihitaji, jezi ya timu yoyote ile ambayo unahisi unaipenda, unaishabikia, lakini hata kama unahitaji kutoa zawadi ya jezi kwa mtu yoyote, karibu tukuhudumia hapa Merere Sportswear. Instagram tunapatikana kwa jina la Merere_Sportswear. Tuna huduma nyingi sana, mipira ya kisasa kabisa tunakuuzia kwa bei nafuu kabisa, bei ambayo anayeweza Mtanzania yoyote ule. Karibu sana, tuna huduma nyingine nyingi sana, tuna print jezi bwana, popote pale unahitaji, basi Merere Sportswear tunahakikisha tunakuwekea katika namna ambayo wewe unataka kwa bei nafuu kabisa. Socks za mpira wa miguu, socks unazotaka wewe za michezo. Tufuate Instagram, andika Merere_Sportswear, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kung'arisha muonekano wako wa kimichezo. Karibu Merere Sportswear hapa Kariakoo, mtaa wa Mafia, mkabala na jengo la TTCL. Ukifika tu mtaa wa Mafia, kwenye mataa ya mtaa wa Mafia, uliza Merere Sportswear ni wapi, utapaona. Karibu bwana. Inaitwa Lwatan Abdulaziz, mpaka wakati mwingine.